Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, Lensa Odinga bila shaka ndio tunaendelea na yeye katika sekta ya lugha ya ishara. Mtazamaji, ni miaka 25 tangu tulipompoteza kinara ama kiongozi wa Afrika nzima, sio tu Tanzania peke yake, bali tu alikuwa na tija na alikuwa na mvuto na alikuwa na kazi kubwa ambayo aliweza kuitekeleza sana wakati wa kipindi chake alipokuwa rais na hata alipokuwa katika vuguvugu zima la kuhakikisha kwamba Waafrika na Watanzania wanapata uhuru wao. Lakini miaka 25 tangu Bwana Julius Nyerere alipoaga dunia, je, Watanzania wanamkumbuka kwa lipi? Ni mabadiliko yapi ambayo alianzisha, na je, yale aliyoyaleta ama yale aliyoanzisha, je, bado yanatekelezwa mpaka sasa hivi? Leo hii Bwana Julius Nyerere atakaposimama amke tena, je, atakuwa anajivunia kwa yale ambayo alikuwa ameachia wale wenziwe ama wale wadogo zake? Je, bado anatekelezwa na anajivunia pale alipo? Niko naye Bwana Daktari Kisembo Ronex Tendo. Ataweza kunieleza yeye ni nani kwa ukindana, atatuambia kwa zaidi, na kwamba wanasema wanaandaa sherehe ya kuweza kumkumbuka Bwana Julius Nyerere. Bwana Tendo, karibu sana kwenye studio za kwetu na tuambie unajihusisha na nini, alafu hii hafla ya kumkumbuka Bwana Julius Nyerere kina nani wanaoandaa na ina umuhimu gani?
Nashukuru sana kwa kunikaribisha studioni hapa. Ni muda kidogo tangu nilipokaribishwa hapa.
Naam.
Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Daktari Kisembo Ronex Tendo na mimi ni mkurugenzi wa shirika la vijana liitwalo Afrika Mashariki Fest lenye makao yake makuu nchini Uganda, lakini tunazo chapters nchini Kenya hapa, Tanzania, Rwanda na Burundi. Ndio. So kama ulivyosema, itakapofika tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka huu, tutakuwa tunaadhimisha miaka 25 tangu Mwalimu Julius Nyerere alipoaga dunia.
Naam.
Vile vile ukiangalia historia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mnamo mwaka 1999 hadi leo, Jumuiya mpya ya Afrika Mashariki pia itakuwa inaadhimisha miaka 25 tangu ilipofufuliwa. Ukumbuke kwamba mwaka 1967 hadi mwaka 1977 tulikuwa na jumuiya ya awali ambayo alianzisha Mwalimu Nyerere akiwepo na baba wa taifa hapa Mzee Jomo Kenyatta pamoja na Daktari Apollo Milton Obote wa Uganda.
Naam. Naam.
Sasa baada ya ile miaka 10 jumuiya ikapata shida na ikasambaratika. Lakini tunawashukuru Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, hayati Daniel Arap Moi wa Kenya pamoja na hayati Benjamin Mkapa wa Tanzania na Mzee Mwinyi. Hao walishirikiana wakafufua, wakaona umuhimu wa kufufua kila ambacho Mwalimu Nyerere na wenzake walikuwa wameanzisha.
Naam.
So tumeona kama vijana kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba inapokuwa miaka 25 sio muda wa kawaida. Hapa tunazungumzia Silver Jubilee. Kwa hiyo tukaomba familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukaomba Mama Maria Nyerere na familia kwamba sisi kama vijana tumeguswa na hili jambo na tunaomba twende Butiama alipozaliwa Mwalimu Nyerere na alipolazwa pale.
Alipozikwa, naam.
So tukakubaliwa na tarehe 14 mwezi ujao tutakuwa pale Butiama kwa ajili ya kumuenzi Mwalimu Nyerere, kukumbuka yale aliyotendea Jumuiya ya Afrika Mashariki na bara la Afrika, pamoja na kupiga tochi kwenye safari ya miaka 25 ya jumuiya mpya. Yapi tumefikia, changamoto ziko wapi na nini kifanyike kwa kuendelea.
Naam, je, kabla tuingilie swala zima la kufufuliwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, unadhani kwamba ni jambo gani ambalo Bwana Nyerere aliweza kulifanya ambalo lilikuwa na natija kubwa zaidi ama lileta mabadiliko makubwa zaidi mpaka kipindi cha siku ya leo, ama ikifika hapo tarehe 14 basi tunaweza sema kati ya yale yote ambayo aliweza kuyapigania ama yale yote ambayo aliweza kuyatetea na kuweza kuanzilisha, hili ndo tunalipigia upatu zaidi na hili tungetaka pengine liweze kuigwa na hata wale viongozi wengine, sio tu wa Tanzania bali hata jumuiya nzima ya Afrika Mashariki.
Nashukuru sana. Kwa Kiingereza kuna msemo kwamba servant leadership, yaani uongozi Wa kutojitakia mwenyewe, lakini wa kutumikia, uongozi wa kutumikia raia ambao nawaongoza. Kuna mambo kama mawili ya msingi. La kwanza kabisa, kama mwanafunzi wa historia utakumbuka, Tanganyika ilipokuwa imepata uhuru, Mwalimu Nyerere alikataa sherehe za Tanganyika kusherehea uhuru wake kabla Uganda na Kenya hawajapata uhuru wao. Na akasema hebu tungoje wenzetu wapate uhuru ili sasa tuunge hizi nchi zote tatu ziwe nchi moja. Sio jambo la kawaida, kwa sababu tumezoea viongozi wetu kila mmoja kutaka kuwa yani mfalme kwenye nafasi yake ndogo. Sasa hivi tunamwangalia Mwalimu Nyerere, nchi yake imepata nafasi ya kujinyakulia uhuru, lakini anakataa. Anasema hebu tusisherekee uhuru wetu, tuwangoje Waganda, tuwangoje wa Kenya ili tuweze kuungana tuunde nchi moja. Kwa hiyo ni swala la msingi ambalo linamweka Mwalimu Nyerere kuwa kiongozi bora na kiongozi tofauti. Pili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisoma kwenye historia ya mapambano dhidi ya ukoloni na kupata uhuru, utaona kwamba imekuwa ndio nyumbani, ndio makazi kwa wale wote ambao walikuwa wanapigania uhuru wa nchi mbalimbali. Leo tunapozungumza hapa, nchi ya Afrika Kusini, nchi kama Namibia, nchi zingine hapo zote zenye tunaita frontline states kusini mwa Afrika zisingejivunia chochote asingekuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo umeona rasilimali za Tanzania, fedha, miundombinu, kila kitu kimetumika cha Watanzania kusaidia nchi barani Afrika kupata uhuru. Kwa hiyo uongozi wake kuna mengi ya kujifunza. Ndio maana tunaona ni kumkosesha heshima inapofika miaka 25 tukafanya kama ni jambo la kawaida. So sisi kama vijana ambao tumeguswa na tunaelewa umuhimu wake, tukaona ni bora twende tuketi kwake tuweze kuangazia safari hii. Vile umesema awali kwamba je, mwalimu akifufuka leo akakuta jumuiya iko vile ilivyo, angechukuliaje? Angesema basi jasho langu limepata tija, au angehuzunika?
Na unapoangalia kabla tuingie kwa tofauti ya hizi jumuiya, suala la uongozi ni kwamba ni suala ambalo lilikuwa ni la kuigwa sana kutokana uongozi wake ulikuwa ni wa kuigwa.
Ndio.
Je, unaweza zungumzia vipi ama kutofautisha vipi uongozi wa Bwana Julius Nyerere na wale viongozi ambao tuko nao mamlakani sasa hivi? Je, kuna jambo ambalo bado wanafaa kuiga ama kuchukua kutoka kwa Bwana Julius, marehemu Julius Nyerere, ama unadhani uongozi wao bila shaka unaenda tu vizuri?
Ukweli ni kwamba Mwalimu Nyerere uongozi wake ulikuwa tofauti na ni uongozi unaofaa kuigwa. Kwanza ile hali ya kujinyima, ya kutojitakia mwenyewe. Tunachoangalia sasa hivi barani Afrika, sio tu Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini barani Afrika, mtu akipewa ofisi ndani ya miezi kadhaa utaona yale ambayo atakuwa amejilimbikizia na hayaendani na kipato chake. Yaani hapo tunazungumzia swala zima la rushwa. Mwalimu Nyerere, naomba nikwambie kwamba ukienda Butiama nyumbani kwake alipozaliwa utashangaa hadi kifo chake pale hajaacha nyumba kwamba amejijengea nyumba ya kifahari kama rais. Hata barabara inayotoka Musoma, kuna sehemu inaitwa Kibatari, kufika Butiama ni serikali ya South Africa, Afrika Kusini. Yaani Nelson Mandela na ANC ndio wameweka lami ile barabara, lakini ameweka miundombinu katika nchi nzima, lakini yeye hakujitakia. So kuna swala la rushwa, alikuwa champion, alikuwa yani ni mtu ambaye amechukua kipaumbele kupigana na swala la rushwa na kutotumikia wananchi. Ndio, kwa hiyo ni jambo jema kwamba uongozi wake ulikuwa tofauti na viongozi wa sasa wanapaswa wamuige, vinginevyo hatusongi.
Na je, baadhi ya vile vitu alivyoanzilisha marehemu Julius Nyerere, je, unadhani wale ambao watangulizi wale waliowaacha ambao sasa hivi wanaongoza taifa la Afrika, Tanzania na hata Afrika Mashariki,
Ndio.
unadhani mahali alipo sasa hivi anaweza kaa akasema kwamba anajivunia kile alichoanzilisha bado kinatekelezwa vile yeye mwenyewe pengine alikuwa ametaka kiendelezwe?
Kuna baadhi ya vitu hatuwezi kusema yote ni mabaya.
Naam.
Kuna baadhi ya vitu lazima, wazungu wanasema na you give credit where it's due.
Naam, we bila shaka.
Awali Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa na nchi wanachama nchi tatu, Uganda, Kenya na Tanzania. Hivi tunapozungumza familia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imepanuka. Tuko sasa nchi 8. Ni jambo jema kwa maana ya soko kupanuka, tukiangalia miundombinu pamoja na usalama na ulinzi wa jumuiya. Lakini nafikiri viongozi wetu wamemwangusha Mwalimu Nyerere.
Kivipi?
Utendaji wao wa kazi, na hapa sizungumzi nchi moja ama mbili, ningesema kwa ujumla wamemwangusha. Kwa sababu nimeshazungumzia kutojitakia, kutumikia watu, servant leadership. Na hapa ukiangalia siasa sasa hivi, wanasiasa viongozi wetu asilimia zaidi ya 80 wanapoingia madarakani ni wao, nyumba zao, familia zao na jamaa na marafiki. Mwalimu Nyerere alijinyima kiasi kwamba hata familia yenyewe, watoto wamepata elimu, wameenda shule, basi hakuhangaika kwamba mtoto fulani ghorofa fulani Dar es Salaam, mtoto fulani akedi fulani Dodoma, wala yeye amekuwa kila kipato cha Tanzania kinatumika kusaidia Watanzania na watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi za bara la Afrika. Kitu ambacho hatuoni sasa hivi, kila mtu amejiweka kwenye kona fulani, ni yeye, jamaa zake, ndugu na marafiki, ambacho kinanisababisha niseme kwa asilimia kubwa wamemwangusha Mwalimu, lakini all is not lost. Yani jahazi halijazama bado, linaweza likafufuliwa.
Halijazama bado. Naam.
Ndio maana sisi, naomba nijisemee kama mimi kwamba nimebarikiwa sana kwamba nimepata nafasi ya kukaa na Mama Nyerere, nimepata nafasi kuzungumza na Mama Ngina Kenyatta, nimepata nafasi ya kukaa na Mama Miria Obote, wale waliokuwepo wakati jumuiya inaanzishwa. Wanayotuambia na mambo ya sasa tofauti kabisa. Ukiangalia jumuiya yetu na mwenendo wake ni vitu viwili tofauti, lakini nia na madhumuni ni mema, because umoja wetu ndio nguvu yetu.
Kwa hivyo nia ipo, ni nia pekee ipo, lakini ni kwamba kila ambacho kinapaswa kutekelezwa bado hakijatekelezwa kikamilifu.
Ndio swala la kujitakia. Hivi tunapozungumzia familia, nimeshasema imepanuka sasa ni wanachama 8, lakini niko hapa studioni, kuna nchi, mipaka ya nchi moja na nyingine imefungwa, huwezi kuruhusu watu.
Naam.
Na waanzilishi wa jumuiya, baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, hata walioifufua rais wetu Museveni, Rais hayati Moi hapa na hayati Benjamin Mkapa, walichokusudia ni kwamba the East African Community Integration iwe people centered and private sector led, yani alengwe raia wa kawaida, sio walengwe viongozi. Sasa wanakaa mikutanoni kwenye mahoteli ya kifahari, wanajadili mambo yao, lakini mtu wa kawaida chini hafaidi. Na nia ya muungano ni kuweka soko huria. Dadangu, kama unalima pa matunda unaweza ukayauza Kigali, na Muganda akiwa na mayai anaweza akayauza Kenya, South Sudani akiwa na kitu fulani bila bugdha yoyote.
Naweza kuuza Tanzania.
Sasa hilo tunaona viongozi wetu wakituangusha kwa sababu ya tunaita non tariff barriers, vizuizi katika ufanyaji wa biashara.
Vipi tunaweza rekebisha hilo?
Nia na pili, msimamo thabiti, kwa sababu tusipojua sisi vijana haki yetu, kwa sababu walengwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ni sisi wananchi. Tusipojua haki yetu na kuidai, wanasiasa, viongozi wataendelea kufanya wanavyotaka. Lakini tukitambua kwamba umoja wa familia zetu, umoja wa jumuiya yetu ni kwa manufaa yetu wananchi, tutasimama tudai haki yetu. Mfano, ukiwa na familia yako na mimi na familia, baba na baba jirani wakigombana, haihusu watoto kutocheza pamoja. Baba na baba wakigombana, huwezi kusema nyinyi msiende kule kuangalia TV, nyinyi wazee mumepata changamoto zenu. Hizo changamoto zisiingilie watoto, maana wanacheza pamoja. Yani ndio picha na kupaintia uweze kuelewa kwamba nchi X na nchi fulani wakigombana wazee, Isisumbue raia wa kawaida. Waache biashara ziendelee na waseme wakitenda.
Ni yapi ambayo hayakuwepo katika jumuiya ya awali ambayo sasa hivi unaweza sema katika jumuiya ya sasa hivi imeweza kuleta mabadiliko kwa asilimia fulani, mbali na kwamba kuongeza wanachama? Ni yapi mengine, faida gani ambazo tumepata katika hii jumuiya mpya ukilinganisha na ile ya zamani?
Kiukweli nikiangazia sana ni machache, kwa sababu jumuiya ya awali ilidumu miaka 10, 67, 77, miaka 10 tu ikavunjika. Lakini ndani ya ile miaka 10 ukiangalia waliofikia hayati Mwalimu Nyerere, Mzee Jomo Kenyatta na Apollo Milton Obote wamefikia mengi. Tulishawahi kutumia fedha moja, fedha za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tulishakuwa na shirika la ndege, shirika moja. Haya yote sasa hivi miaka 25 hayaonekani. Ni jambo linalosikitisha sana. Ukiangalia mashirika ya ndege hapa kuna Kenya Airways, tuna Uganda Airlines, kuna Rwanda Air, Air Tanzania. Unaangalia zinazunguka kwenye jumuiya na abiria 10, 20, badala ya kusema hebu tumaji tuziunganishe, tufufue East African Airlines ili tuweze kupata tija kwenye biashara ya anga. Hivi sasa hivi ukitaka kupiga simu Uganda ama Rwanda uzungumze na mwenzako ama mwenye familia, kama huna shilingi 2000 ya Kenya, hiyo huta sustain conversation kwa simu. Na ni nia na maamuzi ya viongozi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza yaliyofikiwa sasa na yaliyofikiwa zamani, naona kabisa kazi bado ipo. Ndio.
Kwa nini miaka 25?
Yani kama nimekuelewa kwamba tangu 1999, 1999 hadi leo, mkataba uliofufua jumuiya ulitiwa sahihi tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 1999. Kwa hiyo ni miaka 25 ya safari. Lakini baada ya kusema kwamba tumepata wanachama wa kuongezeka, je, wale wanachama wanaokuja wanakuja na changamoto gani? Tulianza watatu. Tungeanza watatu tukaconsolidate mambo kadhaa na tuweke mikakati ili mwanachama anayekuja kujiunga nasi aweze kufuata mwenendo fulani. Lakini kumekuwa na kasi kubwa ya kupokea wanafamilia wengine. Jambo jema kuwaita wanafamilia, lakini kama huwezi kulisha watatu, ukaita wanne, watano, wa sita, wa saba, wamekuwa 8, hakika chakula hakitatosha. Pili, marumbano kwenye familia yataongezeka.
Yatakuwepo.
Kwa hiyo hapo ndio viongozi wanapaswa waketi chini waseme sawa, tukiwa tuko 8, familia imepanuka ni sawa, soko huria, usalama na ulinzi utapatikana, lakini changamoto za kuongeza familia bila kujipanga, kuna changamoto kubwa, na hiyo tusipochunga itasababisha jumuiya yetu kwenda ambapo sitaki kusema.
Lakini hatuombi hata sisi tufikie hapo bila shaka.
Ndio, ndio.
Nimeuliza kwa nini miaka 25 kwa sababu mbona hatukusherehekea miaka 15? Kwa nini hatukusherehekea miaka 10? Tunakuja kusherehekea miaka 25.
Kawaida ukiangalia miaka 10 ile decade, kuna maadhimisho tulifanya, lakini miaka 25 ni silver jubilee. Kwa hiyo ni eneo maalum, ni muda maalum kwamba tangu Mwalimu aondoke, jumuiya yetu imeng'ang'ana pamoja na changamoto zote, imefikisha miaka 25. Hebu tuketi chini, kwa Kiingereza tunasema we take stock of the 25 year journey, miaka 25 hii tuangazie yapi tumefanikiwa, changamoto ziko wapi na tuzitatueje kwa kwenda mbele. Ndio.
Naam, kabla tuingie kwa undani swala zima la hiyo sherehe, pengine Bwana Nyerere pia alikuwa anapigia sana upato suala la elimu na afya kwa wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza sema mahala tulipofikia sasa hivi, miongo miwili baadaye, miongo mitatu baadaye, je, tumeweza kufikia wapi katika swala zima la elimu na afya?
Kwa kuhofia kusound pessimist, sijui kwa Kiswahili neno nalisemaje, sisemi kwamba hatujafanikiwa kwa kiasi fulani, lakini ukiangalia mfumo mzima wa elimu katika hii miaka 25 tangu jumuiya kufufuliwa, nashukuru kwamba Kenya, Uganda na nchi wanachama wengine wameamua kufufua, kurekebisha mfumo wa elimu.
Mfumo. Naam.
Kutoka sasa tumehangaika mimi na wewe shuleni, tumechora ramani za Marekani, tumesoma vitu ambavyo havina maana. Lakini sasa hivi
Usiseme havina maana, pengine tuseme tu hautavihitaji sana katika hali yako ya kazi,
kuna vitu vimetusumbua shuleni.
lakini usiviite kwamba si vya maana.
Nikiangalia maisha yetu kwa sasa na vile vinavyotusaidia, naona tofauti kabisa, havina havihusiani.
Naam. Havina ulingani, havihusiani.
Lakini tukizingatia swala zima la vocational training, yani elimu ya vocational training, sijui kwa Kiswahili naweza ni ya kiufundi, yes, elimu ya kiufundi inasaidia kijana akienda college ya ufundi akajifunza kuchomelea labda gate fabrication ama bricklaying, hizi course, akimaliza hata tafuta kazi.
Ya kiufundi. Naam.
Mfumo uliokuwepo hii miaka yote ni ya mfumo tegemezi, kwamba kila mwaka vyuo vina watu wanahitimu masomo.
Naam.
Wakishahitimu masomo wanachukua CV wanaenda barabarani kuanza kutafuta kazi, na kazi hazipatikani.
Tafuta kazi.
Na ile sasa imedisappoint, yani imewavunja moyo vijana.
Naam.
Na sasa ndio haya tunayoyaona kwamba wamekuwa disappointed, hawajui mbele wala nyuma. Lakini mfumo ambao umeanzishwa sasa hivi ni jambo la kujivunia, na nadhani mwalimu angefufuka leo ni moja ya jambo ambayo angesema hapa mmefaulu. Ndio.
Na kama vijana, unadhani masuala ya vijana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki imeangaziwa vilivyo? Vijana wamepewa kipaumbele inavyostahili katika suala zima la hata kuweza kufunzwa na hata kunolewa tu makali yao kuhusiana na suala zima la uongozi, maanake vijana ndio tunawategemea wawe viongozi wetu wa kesho. Je, unadhani vijana wamepewa nafasi ya kutosha katika suala zima la uongozi na hata kuendeleza mataifa yetu mbele?
Nadhani kuna asilimia fulani imefikiwa, lakini bado kazi inahitajika. Mfano, lazima viongozi wetu wawe na njia thabiti na njia ya kueleweka ya kusema kwamba sasa hivi mimi niko madarakani, lakini kesho sintakuwa. Kwa vile kesho sintakuwa, lazima nimwandae fulani, niwandae fulani watakaorithi wakati sipo. Sio kurithi tu, unaweza ukaamka asubuhi ukasema basi mimi nang'atuka. Sasa hilo neno kung'atuka kwa viongozi wetu wengi ni changamoto, lakini unaweza ukaserve ukatumika kwa muda fulani, alafu ukasema sasa imetosha, basi nawapisha fulani, uongozi mwingine ukuje ili waweze kuendelea. Ni kama mimi mwanasport, ukiangalia kwenye relay unakimbia nafasi yako alafu unakabidhi kijiti kwa mwingine, kwa sababu Mungu ametujalia tofauti. Kwa hiyo mimi nafikiri involvement ya vijana katika uongozi ni swala ambalo pia linatakiwa kuangaziwa zaidi kiundani, ili tuweze kuwa na msingi wa kueleweka na wa uhakika wa urithi wa uongozi. Ndio,
Na Kiswahili kitukuzwe kwanza.
ndio kabisa,
Na naona Kiswahili kweli Jumuiya ya Afrika Mashariki inazidi kupigia debe Kiswahili, maanake sasa hivi hata nchi ya Afrika Kusini sasa hivi wameanza kuzungumza Kiswahili na baadhi tu ya nchi zingine.
ndio, ndio,
Je, unazungumziaje swala hilo la kwamba Kiswahili sasa hivi kinakumbatiwa? Maanake ukienda hata China wanajifunza hata Kiswahili sasa hivi, na mataifa mengine ya bara kule ama barani Ulaya yameanza kuiga na kukumbatia Kiswahili.
ndio kabisa.
Unazungumziaje na hii inaleta manufaa gani katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki?
Unapozungumzia Kiswahili, labda tuanzie hapa. Mimi aliyeketi mbele yako ni Mganda na wewe ni Mkenya, na lugha unganishi tunayotumia katika programu hii ni Kiswahili.
Na mimi ni Mkenya. Kiswahili.
Kwa hiyo hii ni fahari yetu. Kiswahili ni fahari yetu na ni lugha ambayo tunajivunia. Sasa ukiangalia mfumo mzima wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lengo lake ni kwanza raia waweze kufanya biashara. Sasa uweze kufanya biashara kama bubu, lazima kuwe na mazungumzo.
Mazungumzo muhimu.
Kuna ile kubagain, mila hii mimi siwezi, hii fanya hivi, anatuma pesa huku fanya hivi.
Naam.
Sasa katika mazungumzo lazima viongozi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki wawe na mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inaenezwa. One, kufacilitate trade. Alafu pili, haya mambo ya ukabila ukabila yanayotusumbua kwenye nchi wanachama, tukizingatia na kukumbatia Kiswahili kama lugha unganishi barani Afrika, Hutasikia kwamba huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani. Ndio maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, moja ya nyota, the stars kwenye crown yake ni kuhakikisha kueneza Kiswahili.
Kiswahili.
Ndio maana Mtanzania kuna kabila zao huko ndani nyingi tu zaidi ya 60, lakini Kiswahili ndio lugha ya taifa. So tunapaswa tuige hilo jambo na tulitilie maanani. Mashule zinafundisha. Kwetu kulikuwa na changamoto nchini Uganda, labda tu kwa manufaa ya watazamaji wa KBC, kwamba wakati wa vita vya 70, wakati Mwalimu Julius Nyerere na jeshi la Tanzania walipokuwa wamekuja kumwondoa Idi Amini, walikuwa wanatumia Kiswahili.
Ya mtazamaji. Naam. Idi Amin.
Sasa Waganda kwa namna fulani wamepata chuki sana sana wale wanaoishi Central Region wamechukia Kiswahili, maana kumbukumbu yao inawaambia kwamba hii lugha ilitumika kutunyanyasa kivile, fungua mlango, fanya hivi, kaa chini. Sasa yale ni mindset kuambia kwamba kilichotokea ni lugha, na wanaposema Mwalimu alifanya jambo jema kutusaidia kuondoa dictatorship. Sasa lugha iliyotumika, lugha unganishi ilikuwa ni Kiswahili, lakini kwa sasa hivi kuna njia sahihi zinatumika. Hata baraza letu la mawaziri, cabinet, kila Jumatatu kama leo, kabla cabinet ijaanza in Uganda, kuna lessons za Kiswahili Ikulu kwa Rais Museveni asubuhi. Mawaziri wote, cabinet secretaries wa kwetu wote asubuhi wanaundergo Kiswahili lessons, ndio cabinet iendelee.
Na je, hiyo imesaidia pia hata kubadili mawazo ya wale ambao walikuwa wamechukia Kiswahili?
Ndio. Na pili, biashara, Waganda wanakujaga Kenya kila siku kununua bidhaa. Sasa wakija huku wanalazimika kutumia Kiswahili, hawana budi.
Hawana budi.
Kwa hiyo lazima waelewe kwamba Kiswahili ni lugha muhimu, tuizingatie.
Hapa kwetu Kenya kuna Kiswahili, lakini kuna Kiswahili mara mbili.
Ndio.
Kuna Sheng sasa hivi ambayo imechipuka.
Aha.
Je, hii ni athari kwa lugha yetu ya Kiswahili?
Kabisa ni athari kwa sababu, na sana sana hapa Nairobi.
Ehe.
Tena nahofia sana nikikaa hapa muda fulani, kidogo naambiaga rafiki zangu kwamba hebu msije mkaharibu Kiswahili. Mimi nimebahatika.
Naam.
Mwaka 2006 nilijitolea kazi volunteer kwenye makao makuu ya East African Community Arusha, na nikajiambia siongee Kiingereza hapa. Mwaka mmoja na nusu nilikuwa nimeshajua Kiswahili, na nikienda huko ITV, TBC huko Tanzania wanasema we sio Mganda, unatudanganya.
Unakaa Mtanzania.
So ni jambo jema kwamba tunapozungumza Kiswahili sanifu, ukisema saseni mambo sunakam, sasa sunakam na are you coming, sijui umechukua Kiingereza na umekitohoa kidogo, sasa ile taribu.
Umekitohoa kidogo.
Lakini pia tukubali kwamba kuna Generation Z hawa wenzetu ambao kasi ya teknolojia na nini hawatazingatia sana, lakini tutilie maanani kwamba tujitahidi kuongea Kiswahili sanifu. Alafu pili, tujivunie kuongea Kiswahili. Kama Wachina wanasoma Kiswahili, kama Warusi wanasoma Kiswahili, kama USA Marekani wanasoma Kiswahili, na sisi wenyewe. Ni jambo la ajabu, no, sio la kushangaza sana kwamba nchi kama Afrika Kusini, Comoros kule, visiwa vya Comoros huko Madagascar, wanaongea Kiswahili sanifu, na sisi hapa waanzilishi kwenye kitovu tunaona tu ni jambo la kawaida, sio? Inabidi tujitilie mkazo, tulizingatie. Maana kwa mfano mimi nikiwa hapa kujieleza ni rahisi, huwezi nitambua kwamba mimi ni Mganda, nikiwa Tanzania ni hivyo.
Bila shaka. Naam, kweli.
Ndio.
Aha, na swala la hii sherehe sasa hivi.
Ndio.
Je, ni kina nani ambao watahudhuria sherehe hizo na ni yapi ambao watu wanafaa kutarajia katika sherehe hiyo? Je, kuna mambo maalum ambayo yatafanyika ama ni kwenda tu kusoma tu historia ya mzee Julius Nyerere, mabadiliko ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ama ni kipi ambacho kinafaa kutazamiwa kutokea katika sherehe hizo?
Nashukuru sana. Hii sherehe ya tarehe 14 mwezi Oktoba ambayo itafanyika Butiama, nyumbani kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipozaliwa na alipolazwa, imeandaliwa na Shirika la vijana la Afrika Mashariki Fest, tukishirikiana na familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna mambo manne makubwa siku hiyo. Kwanza kabisa, asubuhi ya tarehe 14 kuna misa. Ukumbuke kwamba kuna Rome kule Vatican wameshaanzisha mchakato wa kumtangaza hayati Julius Kambarage Nyerere kuwa miongoni mwa watakatifu, yani saint. So hiyo safari, the journey to sainthood, inaendelea na kuna maombi maalum kila mwaka ili Mwalimu Julius Nyerere baadaye aje kutangazwa kuwa mtakatifu. Kwa hiyo tutaanza na misa kwenye Cathedral ya Butiama asubuhi. Tukimaliza hiyo misa, kuhudhuria misa, kitakachofuatia sasa ni matembezi. Kuna makumbusho ya Mwalimu Nyerere, yani Julius Nyerere Museum hapa hapo kando. Alafu kuna nyumbani kwa Mwalimu, the ancestral home. Kuna matembezi atafanyika, watu waweze kuona kaburi ya Mwalimu Nyerere, waweze kwenda kwenye makumbusho, waone nguo zake, magari alikuwa anatumia, vifaa vyake mbalimbali uongozini. Tukimaliza matembezi, basi tutaketi chini kwenye mdahalo. Hapo ndio naomba niweke pia msisitizo. Kuna mdahalo wa kuambizana ukweli, kuna mdahalo wa kuwekana wazi. Miaka 25 mbona bado mambo hayasongi tunavyotarajia kama vijana? Sasa vijana kutoka nchi 8 wanachama, tumealika wenzetu kutoka SADC, nchi za Afrika Kusini, na kuna timu ya vijana kutoka ECOWAS, akiwemo pia mtoto wake Dr. Kwame Nkrumah, anaitwa Samia Nkrumah, ni mbunge kule Ghana. Hao wanakuja tuketi chini tuangazie hii miaka 25 ya kwetu, changamoto zipi tunazo, yapi tumefanikiwa na nini kifanyike. Then mwishowe tutakuwa na document tutaita Butiama Accord, yani azimio la Butiama. Hiyo document tutatia sahihi sote watakaoshiriki. Tutakuwa na demands, yani mahitaji yetu kama vijana. Hatutaenda kwenye street kuandamana, ila tutaweka kwa maandishi na summit wakuu wa nchi mwezi Disemba wakikutana Arusha, tutakuwa pale kuwakabidhi kwamba sisi kama vijana tunaona jumuiya inaenda hivi, tunapendekeza haya, na tutaweka timeline kwa sababu jumuiya ni kwa ajili yetu. Hatuwezi kuketi baba na baba wamegombana wanatukataza tusicheze. Tunasema nyinyi kama mna shida zenu basi zitatue, lakini zisituingilie sisi. Kwa hiyo baada ya hiyo dialogue, nimesema tutakuwa na azimio la Butiama, document maalum ambayo tutatia sahihi na tutaipeleka katika ikulu zote 8 za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ili watakapokuja Arusha mwezi Disemba wawe document wameshaiona. Alafu kuna kitabu. Hii ni dami ya kitabu ambacho ni kumbukumbu ya miaka 25 tangu Mwalimu Nyerere alipotuaga dunia. Ukiangalia kitabu hiki tunasema Celebrating an Icon to Generations. Kitabu hiki utangulizi wake umeandikwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, lakini kimebeba ujumbe wa makatibu wakuu wa vyama ambavyo Mwalimu Nyerere aliwasaidia ikiwemo CCM, NRM, ukienda Afrika Kusini ANC, Frelimo, ZANU PF pamoja na chama tawala cha Afrika cha Sudani Kusini SPLM na CNDD-FDD nchini Burundi. Kwa hiyo kitabu hiki kitazinduliwa pia wakati huo, na ni chapisho la Kiingereza na Kiswahili. Kina lugha mbili ndani yake. Tumetumia Baraza la Kiswahili la Tanzania, yani the National Swahili Council, kukitafsiri. Na what makes it, kinachokifanya kuwa interesting ni kwamba vijana kutoka ECOWAS kule kwa Dr. Kwame Nkrumah wameandika kitabu fulani katika uongozi wa Dr. Kwame Nkrumah, na chenyewe watakuja tutakizindua pale, maana Mwalimu Nyerere na Kwame Nkrumah walikuwa jamaa. Kwa hiyo ni sherehe ambayo imejaa back to back, lakini ni ya siku moja.
Na je, ni vijana tu watakaohudhuria ama marais na viongozi wengine wengine katika wanachama, jumuiya ya wanachama?
Ushiriki ni kwa wote. Ushiriki ni kwa wote kwa sababu sisi hatuwezi kuketi bila wazee wetu. Ndio maana tumemwalika Mama Ngina Kenyatta kutoka hapa Kenya, Mama Miria Obote kutoka Uganda na mwenyeji wetu sasa host Mama Maria Nyerere. Sasa hawa watakuwepo. Tumemwalika katibu mkuu huyu mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumemwalika spika wa Bunge la Afrika Mashariki pamoja na jaji president, yani jaji mkuu wa Mahakama ya Afrika Mashariki. So kuna viongozi mbalimbali, wakuu wa vyama tawala barani Afrika, vijana, akiwemo Profesa PLO Lumumba, ni baadhi ya hao ambao wamesha confirm uwepo wao pale, ili tuwekane wazi katika yapi yanatuzuia kutoendelea na ndoto ya Mwalimu Julius Nyerere.
Na je, mnapania ama mnawaza kufanya hivi katika pia nchi zingine kusherehekea viongozi wengine ambao sasa hivi walishaaga ni marehemu, ama tunamkumbuka tu Bwana Julius Nyerere? Manake mimi kama Mkenya lazima nitasema kuna mzee wetu Bwana Mzee Jomo Kenyatta alitupigania pia sisi, mbona yeye tumsherekei?
Sawa sawa.
Naam,
Swali lako ni swali zuri sana.
ila ni la wivu.
No, kwanza sio ni wivu kabisa, lazima utetee
Naam, cha kwenu bila shaka.
cha kwako, hiyo ni moja. Lakini nisingependa kudelve into maandalizi yetu kule, lakini labda kwa manufaa ya mtazamaji wa KBC, kuna kona maalum ndani ya hema ambapo tumeweka kwa heshima, tutaweka picha za waanzilishi watatu wa jumuiya. Maana hii ndoto ilikuwa ni ya watu watatu waliongozwa na Mwalimu Nyerere, lakini wale wangekataa lisingefanyika. Kwa hiyo Mzee Jomo Kenyatta, Dr. Apollo Milton Obote na Mwalimu Nyerere wana nafasi yao maalum kwenye kona. Kwa kujibu swali lako, hiyo ni moja. Alafu pili, wale waliofufua pia tutawatambua, na kina mama waliokubali. Maana yake tunaona rais anaongoza, lakini kina mama first ladies wana nafasi kubwa sana katika maamuzi ya viongozi wetu. Lakini pia mwakani sasa tutakuwa tunaangazia kwamba je, tukishirikiana na serikali ya Kenya tunaweza kuangalia sio tu Mzee Jomo Kenyatta, wako wengine, Mzee Tom Mboya, wako wengine ambao kwenye historia ya Kenya wamesaidia sio tu uhuru wa Kenya, lakini Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuendelea. Kwa hiyo tutakuwa na mzunguko, lakini lazima kuwe na icon ambaye alikuwa kipaumbele. Ndio.
Naam, tusizungumzie wanaume peke yake sana kwa sababu pia Mama Samia Suluhu Hassan tunaona anafanya kazi. Je, unazungumziaje uongozi wa wanawake?
Kwanza kabisa swala la uongozi wa Mama Samia, yeye kama Mheshimiwa Rais, ni swala la kujivunia sana. Lakini tuangalie kabisa, ni vizuri tukaangalia, tukarudi nyuma kidogo, tukaangalia alikujaje madarakani. Ni jambo la kusalute Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uongozi wa CCM, kwa sababu bahati mbaya hayati John Pombe Magufuli aliaga dunia kwa mazingira wakati wa COVID na Uviko 19. Lakini umeona hakumwagika damu, kumekuwa na seamless transfer of power kwa sababu katiba yao wanaiheshimu. Sasa swala la kuheshimu katiba ni swala nyeti, ndio maana mama amekuja akashika usukani na to her credit, yani kabisa amesimama na usukani, ameshika kabisa na anaendeleza nchi vilivyo. Changamoto zinakuwepo, siwezi kusema kila kitu kiko sawa.
Naam.
Hata uongozi lazima kunakuwa na wale ambao hawaridhiki, ndio maana hata kila nchi hatufanyeje kunakuwa na chama cha upinzani. Lakini kiujumla, wanawake wakiwa madarakani mengi yanafikika kuliko wanaume. Unajua sisi pia tuna ile ego, sijui kwa Kiswahili nisemeje, kujisikia na kujigamba.
Ni kama kujigamba.
Sasa wewe ni nani unaniambiaje bwana? Sasa mama ana sikio la mama, hata kama kuna kitu kimemuudhi atarudi nyuma aweze ku.
Naam, bila shaka. Sawa. Na mnaambiwa ni wakati hauniruhusu, neno lako la mwisho tu tukifunga kabisa.
Ndio. Naomba nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa KBC Channel 1 kwa kunipatia nafasi hii kuja studioni mara nyingine.
Naam.
Pili, nitoe wito kwa vyuo. Tumekialika chuo cha Kenyatta University, Moi University pamoja na University of Nairobi wakuje waungane nasi. Nashukuru sana.
Naam, shukran sana na shukran sana mtazamaji. Kasina Masha na jina langu Lensa Odinga, amekuwa mwenzangu wa lugha ishara. Hadi wakati mwingine, kwa heri.